Bwana, mambo vipi? Karibu tena tuzungumze michezo kupitia Bwigane TV, na sauti hii unaisikia ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko hapa kuzungumza na wewe mambo yanahusiana na soka. Bwana, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa bungeni ameipongeza Simba Sports Club mara tu baada ya mchezo wao dhidi ya Al Masry ambao ulikuwa ukipigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na ulikuwa ni mchezo wa marudiano mara tu baada ya kutoka kule Misri kupigwa mchezo wa kwanza ambapo Al Masry alishinda goli 2-0, na hivyo Simba alikuwa na kibarua kizito ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kuibuka na ushindi wa mabao mawili, lakini pia kupiga matuta Simba kupata penati 4 na huku Al Masry kupata penati 1. Bwana ameipongeza klabu ya Simba Sports Club kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Wote kama Mtanzania tumeona kile ambacho Simba wamefanya baada ya muda mrefu wekundu wa Msimbazi Simba kutokutinga kuingia nusu fainali, hivyo rasmi anakwenda kuingia nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii inaonyesha kwamba ni mojawapo njia ya kukua kwa michezo kupitia nchi ya Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye amefunguka na kuipongeza klabu ya Simba, lakini pia ameenda mbali zaidi, pia akaipongeza timu ya Taifa Stars ambayo imequalify kuingia mashindano ya AFCON msimu 2025 kwenda kushiriki. Lakini pia vile vile ameipongeza timu ya taifa pia kwa maana ya under 20, hiyo ni Serengeti Boys, nayo kufuzu mashindano hayo. Lakini pia bado ameipongeza timu ya wanawake pia ya taifa kufuzu, ambapo imefuzu pia michuano hiyo ya kuingia CECAFA. Mbali na hiyo, inaonyesha kwamba moja kwa moja Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, hii yote ni kujali, lakini pia wanafahamu kile ambacho kinaendelea kupitia michezo. Hii ni njia mojawapo pia michezo inaweza kufanya nchi ya Tanzania iendelee kukua kwa namna moja ama nyingine. Leo hii tunazungumza katika michezo inatambulika Tanzania. Hii ni njia mojawapo ambayo vilabu hivi viwili ikiwemo Tanzania, ikiwemo Simba Sports Club na Young Africans ambao pia wanakwenda mara kadhaa kushiriki michuano hiyo na kufika sehemu fulani ambayo inaweza kuifanya nchi ya Tanzania ikatambulika. Lakini pia mbali na hayo, amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huyu si mwingine Mama Samia. Amempongeza kwa kile ambacho anakifanya kwa kusapoti michezo kwa upande mkubwa sana. Tunaona Mama Samia Suluhu Hassan amefanya michezo na kuipa kipaumbele kwa namna moja ama nyingine, na wana michezo wa kujisikia kwamba wana rais ambaye anajali michezo. Mara kadhaa tumeona akishiriki kwenye michezo na kuwapa morali wachezaji hawa wa timu hizi za hapa Tanzania ikiwemo Simba na Yanga, lakini pia timu za Taifa Stars kwa maana ya za wanawake, lakini pia kwa wanaume. Amekuwa mara kadhaa akitoa ahadi na inakuwa inatekelezwa. Ahadi hiyo ni inakwenda kwa goli la mama. Tunaona milioni 5 goli moja, na amekuwa akiitimiza. Lakini pia atakayezidi kupanda na kwenda kufanikiwa zaidi, mama amekuwa akiongeza hela, kwani tumeona hata kwa Simba Sports Club ambayo ilianza na milioni 5 goli la mama, lakini ilipofika sekta ya kufuzu kuingia nusu fainali goli la mama limepanda na kufika goli moja milioni 10. Hii ni njia mojawapo ambayo imeonyesha kwamba viongozi wa Tanzania ama wa serikali ya Tanzania wanaonyesha kujali michezo kwa njia hii ambayo wamekuwa wakionyesha. Lakini mbali na hayo, Mama Samia Suluhu Hassan, huyo rais wa Tanzania, hapa alitoa ndege kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambapo walikuwa wakisafiri kuelekea nchi za nje kushiriki michezo yao. Alitoa ndege, na hiyo njia mojawapo pekee ilionekana kwamba alionyesha uzalendo Mama Samia Suluhu Hassan. Na hivi ndivyo ambavyo vitu vinatakiwa kuigwa. Lakini pia wapenda soka bila shaka wanafurahishwa na hivi ambavyo vinaendelea. Lakini pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa akaona asikae kimya bungeni, bunge likiwa linaendelea pale, lakini alianza na kuipongeza klabu ya Simba Sports Club Kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba kufuzu baada ya muda mrefu, miaka mingi kwelikweli, vizazi na vizazi kuto kushuhudia timu ya Simba Sports Club ikifuzu kuingia nusu fainali. Hii ni ishara tosha kwamba kuonyesha viongozi wa Tanzania wako sambamba na michezo, hawajakaa mbali na wanasapoti michezo. Lakini pia tunaona mbali na hayo yote kwamba nchi ikiwa iko salama basi kila kitu kinaweza kuendelea, na Tanzania basi ni nchi ambayo wanahakikisha mambo yanakwenda salama, wanahakikisha nchi iko salama ili mambo yaweze kuendelea ya kiutaifa, ikiwepo na sports ambapo wameipa nguvu kubwa sana, lakini pia nafasi kubwa sana, njia mojawapo ambayo inafanya kuendelea kwa soka hili. Lakini pia mbali na hayo, juzi hapa tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Suluhu Samia Hassan amesema alikutana na mwekezaji wa Manchester United. Alifika pale, alikutana Ikulu na kuzungumza mambo machache ambayo yalikuwa yanahusiana na utalii. Moja kwa moja unaona kwamba michezo pia ni sehemu mojawapo ya utalii au kukaribisha watalii wa sehemu mbalimbali, kama ambavyo alivyokuja mwekezaji ama bosi wa timu ya Manchester United. Wazi wazi wa Tanzania waliona hii. Hii ni Bwigane TV, tuko hapa sambamba na wewe mtazamaji wetu, tunahakikisha tunakupenyezea taarifa ambazo ziko sambamba kabisa zenye ukweli, ambazo tuna hakikisha mtazamaji wetu uliochagua kuwa familia yako zinakufikia kwa haraka zaidi. Mimi sauti hii Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Hii ni Bwigane TV. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu.